Majina naitwa Hemed Said Bakari, ni kiongozi mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ngazi ya mabaraza ya chama, nikiwa katibu wa baraza la vijana wa mkoa wa Tanga niliyestaafu kwa mujibu wa katiba ya chama. Nimewaita leo tarehe 4 ya mwezi wa 12 2024 tuzungumze machache. Sisi wadau wa vyama vya siasa mara nyingi huwa tuna utaratibu wa kuzungumza na media tunapoona kuna ulazima au uhitaji wa kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu ni haki ya kiraia na ni haki ya kikatiba kuzungumza na waandishi au kutoa yale ambayo naona yanafaa ili umma utambue uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kama nilivyotanguliza awali, mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia ni kiongozi mstaafu kwa Baraza la Vijana wa CHADEMA mkoa wa Tanga BAVICHA katika nafasi ya katibu. Tunafahamu kwamba tarehe 27 ya mwezi uliopita kulikuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao uchaguzi huo ulihusisha wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri husika katika maeneo hayo. Sisi kama chama ngazi ya mkoa, sisi kama chama ngazi ya wilaya tulishiriki uchaguzi huo, na sisi kama chama ngazi ya taifa tulishiriki uchaguzi huo ambao ulikuwa unatoa taswira halisi ya uelekeo wa kisiasa katika serikali za mitaa 2024 2029. Sasa kuna sintofahamu zimetokea, na mimi kama mwanasiasa ambaye najifahamu, najitambua, mwelewa, mfuatiliaji, naomba niziweke sawa ili kuondoa umma wasiwasi wa jinsi mambo yalivyokuwa. Chama kama chama kinanituhumu kwamba mimi ninahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhujumu mipango ya chama, hususan katika halmashauri ya jiji la Tanga, kuhusika na tuhuma hizo ambazo wanaziona kwamba mimi ninahusika nazo. Ni watoe wasiwasi waandishi wa habari, mimi sihusiki na hizo tuhuma moja kwa moja, kwa sababu mimi ni mstaafu. Siwezi kuingia kwenye chama katika ngazi yoyote bila kufuata utaratibu wa kichama. Kwa maamuzi yoyote ya chama yaliyofikiwa, aidha kusimamishwa, maana nasikia tu, sisi kama chama tuna utaratibu wa kikatiba na kikanuni. Ikiwa kuna mwanachama yoyote ambaye ameenda nje ya misingi ya utaratibu wa kichama, namna mamlaka za nidhamu zinavyofanya kazi yake. Sasa napata wasiwasi kwa sababu napata matisho na wenzangu baadhi, viongozi waandamizi baadhi, wengine ni wanachama, kwamba unatuhumiwa, unahusika. Sasa napata wakati mgumu kuishi. Kwa hiyo nimeona niwaite waandishi tuzungumze kinagaubaga ya scenario nzima jinsi ilivyo. Mimi sihusiki na namna yoyote ya kuhujumu chama kama inavyosemekana na baadhi ya watu. Tukio la mimi kwenda katika media, katika halmashauri na kuzungumza na wanahabari na baadhi ya vyama vya siasa, mimi nilikuwa ni mmoja wa wagombea ambaye nilienguliwa. Kwa maoni niliyoyatoa ni kama mgombea aliyeenguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Sasa mimi nahusikaje na hutuma za kuuza au kurubuni au kukwamisha shughuli zozote za mafanikio ya chama? Hiyo mimi naomba nijivue na sihusiki. Sababu mimi niko kwenye chama kwa muda mrefu, nafahamu taratibu, miongozo, kanuni zinazohusu shughuli nzima za uendeshaji wa chama. Nipo CHADEMA tokea 2005 wakati nipo Mkwakwani Sekondari, ndio nikajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mkonge Hoteli. Ilikuwa ni mwezi wa 6 nakumbuka. Kulikuwa kuna ugeni wa viongozi kutoka mkoa wa Kilimanjaro akiwemo na marehemu Ndesamburo. Ni walihusika moja kwa moja mimi kuniingiza chama, na kadi yangu ya chama ya kwanza ni hii, ina namba 22268. Ndugu wanahabari, kama mtaweza kuiona, ni kadi hii nayo ya awali. Lakini kuna kadi zile zingine ambazo zilikuwa zina nembo ya chama, ya bendera ya chama, ambapo kuna rangi nyeusi, rangi nyeupe na rangi nyekundu, pia nilikuwa nayo. Lakini tukatoka katika mfumo huo sisi kama chama, tukaenda kwenye mfumo mwingine wa kidigitali ambao ni mfumo wa TEHAMA.
Tukawa na kadi za kidigitali za aina hii kama zile za bank, pia ninayo. Sasa ni maana michakato mingi imepita kwenye chama nikiwa naifahamu, nikiwa ni mmoja wa washiriki wa moja kwa moja. Kwa tofauti zozote zinazozungumzwa kwamba mimi nimeshiriki, nimerubuni, nimeuza, ndugu wanahabari, hizo si za kweli. Kwa sababu sisi kama chama, mimi niliwasaidia chama ngazi ya wilaya kutafuta wagombea, na mimi mwenyewe nikiwa ni mgombea wa mtaa wa halmashauri ambao nimeishi huo mtaa, na wakati nikagombea pia kwenye hiyo ngazi ya kata ya Central 2015 na 2020 kama mgombea wa udiwani. Sasa nahusikaje na kuweza kurubuni mipango ya chama kwa muda zaidi wa miaka 15 au zaidi? Haiwezekani. Kwa hiyo napata wakati mgumu huko mitaani, kiongozi umerubuni chama, kiongozi umeuza chama, naambia hapana, mimi sihusiki. Nasikia tu umeenda CCM, wengine wao umenunuliwa tayari, umepewa na gari, umepewa na nyumba. Taarifa kama hizo, ndugu wanahabari, rafiki zangu, ndugu zangu, si za kweli. Mkurugenzi kakununua halmashauri, hizo taarifa si za kweli. Mimi nina maisha yangu, najiendesha na kila mtu anafahamu mimi nasimama kama mimi, sababu nina uchumi wangu na maisha yangu ya kawaida, ninaendesha katika utaratibu kama huo. Taratibu nyingine zozote mimi hasihusiki nazo. Katika halmashauri yetu, namaanisha katika chama ndani ya halmashauri hii ambayo tuna mitaa 181, tulikuwa na wagombea 50, lakini kuna ambao 8 wamejitoa. Na mmoja katika hawa wagombea naye alikuwa kwenye njia ya kujitoa, anaitwa Simon Isidori. Na Simon Isidori ndo ametengeneza matatizo yote haya, mimi nionekane kwamba ninachafuka, mimi nionekane kwamba sifai, na yeye ndo ametengeneza picha nzima ya namna ya kuweza kunichafua mimi nionekane kwamba nina kirubuni chama. Si kweli kwamba mimi nina kirubuni chama, na si kweli ofisi ya mkurugenzi inahusika na kunirubuni mimi kwa namna yoyote ile. Si kweli. Naomba nikanushe hilo kwa sababu ushahidi ninao wa kukanusha hayo. Katika hao wagombea 50 tulikuwa tuna mawakala tu 182, lakini hao wagombea 8 walijitoa. Sasa kama mimi niliweza kuenguliwa, kwa nini singeweza kujitoa awali kama nilikuwa narubuni michakato ya chama? Kwa nini hao wengine 8 waweze kujitoa? Chama kimewachukulia hatua gani hawa 8 kujitoa? Nionekane mimi ninahusika moja kwa moja. Ndugu wanahabari, wajua vitu vingine watakuwa utumie tu akili ya kawaida. Hawa 8 wamejitoa. Hawa na mimi yupi amerubunika? Mimi jina langu halikurudi wakati wa tume. Hawa 8 wamejitoa tayari, wako kwenye mfumo, wako kwenye mchakato wa uchaguzi. Sasa mimi nahusika na nini? Wamejitoa kwa ridhaa yao, wamejitoa kwa namna gani? Mimi sifahamu ala kuli hali. Lakini hawa 8 wamefanyaje? Wamejitoa. Mimi nilienguliwa kwa mujibu wa taratibu za tume. Sasa hawa 8 ambao wamejitoa na mimi mmoja ambaye nilienguliwa, yupi amerubuni chama? Na mimi kwa kweli nimekuwa nikisaidia sana harakati nyingi za chama. Hili sitaki kulitolea mfano sababu chama kinafahamu. Katika vijana, ndugu wanahabari nyinyi mnafahamu, ni washahidi. Katika vijana ambao tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kukisimamisha Chadema, mimi ni mmoja wapo, kwa sababu nina nafasi yangu kuanzia chuo, kuanzia kwenye maeneo ambapo tunaishi, hata katika ngazi ya wilaya, hata katika ngazi ya mkoa. Nimehusika katika project nyingi. Moja ya project ambayo mimi nakumbuka nimehusika, mengine sitaki kuzungumza lakini nitazungumza. 2015 mimi nilihusika katika ushindi wa Musa Bakari Mbaruku, mbunge wa jimbo la Tanga 2015 2020. Katika majumuisho ya mwisho tulikuwa tuko na timu kama watu 4. Mimi nilikuwepo kwenye timu ya uratibu. Sasa kama ningeweza kuwa na rubunika, ningeshindwa kurubunika kipindi kile cha uchaguzi mkuu ambao ulikuwa una pesa nyingi za serikali kuu. Hiyo kitu haiingii akilini. Chaguzi nyingi nimeshiriki, hakukuwa na haya ya kuzungumzwa haya ya kwamba amerubunika, amenunulika. Mimi sina bei. Najimudu, najiendesha, wenyewe chama wanafahamu. Kwa haya ambayo yametokea, ndugu wanahabari, nimeona niwaite niwaeleze kwa kinaga ubaga. Mimi sijanunuliwa, mimi sijarubunika. Na kama watu wanasema kwamba oh, anaenda CCM, anaenda wapi? Kuchagua chama chochote cha siasa, kufanya siasa ni utashi wa mtu binafsi. Unanielewa eh? Kwa sababu wakati najiunga na Chadema hakuna mtu alinilazimisha. Wakati nitatoka Chadema hakuna mtu atanilazimisha. Wakati nipo Chadema hakuna mtu amenilazimisha.
Tuko katika harakati kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Popote pale ambapo upo, uwatetee wananchi. Popote pale ambapo upo, sauti ya wananchi kupitia wewe isikike. Asanteni sana ndugu wanahabari, kwa sababu kwa kufikia hapo mimi nimesimamishwa na chama ngazi ya wilaya kinyume na utaratibu, kwa sababu kichama ngazi ambayo inahusika na mimi moja kwa moja ni ngazi ya msingi. Unaelewa eh? Kitoka ngazi ya msingi tawi itajiridhisha. Kitoka ngazi ya tawi itaenda kwenye kata, kata itaenda wilayani, wilayani mkoa. Sasa kwa namna ya scenario jinsi ilivyo, kamati ya maadili haijakaa ikapitia haya yaliyotokea wakati wa uchaguzi na hizi tuhuma, ikajiridhisha, ikaniita, ikaniandikia barua. Kwa sina barua yoyote ambayo inanielezea mimi kwamba nimesimamishwa. Nasikia tu taarifa. Kwa sababu ya hilo nikaona niwaite waandishi wa habari tuzungumze ili niwatoe wasiwasi Wanatanga.